Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Naitwa Dr. Olivia. Somo langu asubuhi ya leo ni umjue sana Mungu ili uwe na amani. Una amani? Umekosa amani? Unatamani kuwa na amani? Ili uwe na amani, lazima umjue Mungu, umpende Mungu. Biblia inasema katika Ayubu 22:28, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Baraka, kibali, upendeleo vinapatikana kwa kumjua Mungu. Umewajua watu sana, inatosha. Umejua kazi sana, inatosha. Umejua waganga wa kienyeji sana, inatosha. Umetegemea wanadamu sana, inatosha. Asubuhi ya leo napotamkia asubuhi yako habari njema, nasema Mungu akupe kumjua yeye. Biblia inasema wakujue wewe Kristo Yesu na Mungu ambaye amedhihirishwa. Tunatakiwa tumjue Mungu, tumpende. Unapomjua Mungu atakuwezesha na atakupa neema na maarifa katika neno lake. Kama unatamani Mungu akubariki, tafuta kumjua. Ukimjua Mungu utafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Ukimjua Mungu atakulinda na mabaya yote. Biblia imesema katika Zaburi ya 91, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ukimjua Mungu, wakati na majira havitokupita. Ukisoma Mhubiri 3 anasema kwa kila jambo na majira yake na wakati kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Ukimjua Mungu, mapando yoyote ambayo shetani atapanda katika maisha yako ya huzuni, ya kilio, ya umasikini hayawezi kufanyika kwa kipindi ambacho Mungu hajakikusudia. Ukimjua Mungu utajua nifanye nini, wakati gani, na hata kama nimekosea, muda umenipita, na hata kama sina wazazi, sina watu wa kuniinua, sina watu wa kunisaidia. Ukimjua Mungu, yeye atakupa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Ukimjua Mungu, hata kama umepoteza vitu, umepoteza watu wa maana, wamekufa, wamekuacha, wamehama, utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Ukimjua Mungu atakufundisha kunyamaza pale mahali ambapo hautakiwi kujibu. Kuna watu wengi leo wako jela, kuna watu wengi leo wana magonjwa ya ajabu kwa sababu ya kutokumjua Mungu, kutokuona umuhimu wa kuwa karibu na Mungu. Na kuombea asubuhi ya leo, napotamkia asubuhi yako, hebu tamani kumjua Mungu. Mungu anakupenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanae, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kuja kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Ukimjua Mungu atakusamehe. Ukimjua Mungu atakuzidisha na kukuongeza. Ukimjua Mungu atakuponya magonjwa, atakuondolea huzuni. Ukimjua Mungu anakuwekea ukuta hata wakati wa majaribu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu kuna ahadi ya chochote utakachokikusudia Bwana atakitimiza. Umekusudia kujenga, atakufungulia milango. Umekusudia kuoa na kuolewa, kusoma, una ndoto yoyote ambayo unayo katika maisha yako itatimia kwa wewe kumjua Mungu, sio kuwajua zaidi watu, sio kuijua zaidi pesa, sio kujua zaidi hospitali, sio kujua zaidi waganga. Pokea hiyo neema ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukimjua Mungu roho ya huzuni inaondoka. Isaya 35:10 neno la Mungu linasema ukimjua Mungu anakuokoa na roho ya hasira pia. Kuna watu wana hasira iliyopitiliza. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe bado uchungu wenu ukiwepo. Ukimjua Mungu atashughulikia, Hasira, kukata tamaa, atashughulikia tabia na roho za kurithi. Ukimjua Mungu anakupa amani hata pale ambapo umekwazwa, anakuwezesha. Hata pale ambapo umefilisika, anakupa tumaini tena. Pokea kumjua Mungu. Ukimjua Mungu tembea na baraka na miujiza ya Mungu. Ukimjua Mungu, yale mambo yaliyoshindikana kwa akili yako anakuwezesha. Ukimjua Mungu utafikiri ahadi zake, utaongea ahadi zake, utaamini ahadi zake. Kama alisema tutaishi kwa imani, anakupa amani. Kama alisema tutakopesha, Mungu anakupa fedha ya kukopesha mataifa. Kama alisema ameziweka dhambi zetu mbali kama vile mashariki ilivyo, na ndivyo inavyokuwa. Ukimjua Mungu unakuwa na ulinzi. Biblia inasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anaowazunguka watu wake hata sasa. Zaburi ya 125 mstari wa 2. Anawalinda wale wanaomjua, wanaompenda, wanaozitamani na kutaka kuzijua habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu, Yesu atang'aa moyoni mwako. Amesema Wakorinto wa pili 4:6, aling'aa mioyoni mwetu. Kama unataka uone neema ya Mungu, tamani kumjua. Biblia inasema yeye ni rafiki. Yesu kwetu sisi ni rafiki. Acha kuwajua sana watu, acha kujua sana hospitali na waganga, acha kujua sana mambo ya dunia. Jifunze na umtafute kumjua Mungu. Ukimjua Mungu atakata minyororo yote ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa karibu na Mungu unapiganiwa na Mungu. Unapokaa karibu na Mungu unakuwa umerudisha ule mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu. Kila mtu ana kusudi, ndani yako liko kusudi. Asubuhi ya leo ninapotamkia asubuhi yako, tambua ya kwamba Mungu anataka umpende zaidi, umjue zaidi, alafu omba. Ukimjua Mungu utaomba na utajibiwa. Ukimjua Mungu atakupa neema, karama na vipawa vyake kupitia Biblia Takatifu. Utaona mambo mengi katika maisha yako. Uko mbali na Mungu, huoni umuhimu wa kuwa karibu na Mungu, huoni umuhimu wa kulipa gharama ya kumtafuta Mungu, huoni umuhimu ya kutoa sadaka na dhabihu zako kwa Mungu, huoni umuhimu wa kwenda kanisani kwa sababu ulikwazwa, kwa sababu uliumizwa, huoni umuhimu wa kuinuka na kutafuta kazi kwa sababu unaona tu vitu vitatokea. Hebu mjue Mungu, utapata ari na nguvu ya kwenda kufanya tena kazi. Utapata ari ya kuvumilia mateso hata kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Pokea neema ya Mungu. Biblia inasema unapomjua Mungu anashughulikia magonjwa yote. Unapomjua Mungu anashughulikia hofu zozote. Kuna watu mna hofu. Yeye alikuja kurejesha mahusiano na mwanadamu ili wewe uwe na amani, ili hofu iondoke. Tambua yeye peke yake ndo anaweza kukupigania vita. Kama hutaki kuzijua habari zake utateseka. Pokea neema ya kumjua Mungu na kumpenda zaidi. Asubuhi ya leo unapotamkia asubuhi yako, hakikisha ya kwamba si tu unamjua Mungu, lakini unamfuata, lakini unaomba, lakini unatenda mema, lakini unawapenda watu, lakini pia unawaheshimu watu. Ukimjua Mungu utatamani kutafuta maarifa katika neno lake. Pokea neema ya kumjua Mungu. Ninaamini nimeongea na moyo wako asubuhi ya leo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na kama amani imepotea katika maisha yako, natamka amani ikarejee katika maisha yako, kibali na upendeleo kikarejee katika maisha yako. Unapoenda kazini, unapoenda kwenye biashara yako, tamkia asubuhi yako ya kwamba nimechagua kutamani kumjua Mungu, nimechagua kutamani kukaa upande wa Mungu, nimechagua na nimetamani kutaka kusaidiwa na Mungu. Na Mungu wa mbinguni akuinue, akutetee, akubariki katika kazi ya mikono yako. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.